And I want to open this question.
Mkutano wa vijana wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambao umekuwa ukiendelea kwenye ukumbi wa KICC kabla ya kongamano la mataifa ya bara Afrika kung'oa nanga ulifika kikomo siku ya Jumapili, Rais William Ruto akihudhuria kikao hicho. Vijana wa Afrika wakipewa changamoto ya kuhusika kikamilifu na kuwakilisha bara Afrika kwa kutumia uvumbuzi ili kutoa suluhu la mabadiliko ya hali ya hewa.
So your ambition is perfectly in place. You need to drive it because that will, and that is what your ambition is what is going to unlock the potential that exists today.
And as the president said, 65% of all the uncultivated arable land left in the world is not in Asia, not in Latin America, not in Europe, it's in Africa. So what we do with agriculture in Africa, we determine the future of food in the world. So I want to see those hands go up a lot because I really believe the future billionaires of Africa will not come from oil and gas, they will come from the agricultural sector.
Aidha, wametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuhakikisha vijana haswa kutoka bara Afrika wamepata uwakilishaji, kwani idadi kubwa ya watu ulimwenguni ni vijana kutoka bara la Afrika na maamuzi ya sasa yataathiri maisha ya kizazi kijacho.
Like we say in Kenya, mambo ni matatu. Number one, it must be with speed. It takes inordinate time to access credit. Number two, it must be at scale. Sometimes you get little monies here and there that cannot make any meaning. And number three, it must be affordable. So it must.
Awali, Rais alifika kwenye ukumbi wa KICC akiendesha gari linalotumia nguvu za umeme, akiandamana na msafara wa magari yote ya umeme yaliyojumuisha pikipiki moja, magari mawili na baiskeli mbili za umeme. Zaidi ya wajumbe 30,000 kutoka mataifa 25 ya Afrika wanatarajiwa kuhudhuria mkutano kutathmini mabadiliko ya hali ya hewa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 9 mwezi Septemba. Faith Ndeto, Undugu TV.